Mhashamu Askofu wa Dayosisi ya Ruvuma amesema hayo katika mazishi ya Kasisi Robert Mahangula aliyefariki dunia tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2017. Mhashamu Askofu Raphael Haule wa Dayosisi ya Ruvuma ameomba waumini kumuenzi Kasisi Robert Mahangula kwa kuchangia ujenzi wa kanisa aliloanzisha hapo Mji Mwema pamoja na kuendeleza upendo na huruma alioufanya akiwa hapa duniani.
Tunamzika na kumwaga mtu muhimu sana katika dayosisi yetu, lakini pia ameacha funzo kubwa kwetu. Siku zote alihimiza umoja, alihimiza upendo, alihimiza mshikamano. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi askofu wa dayosisi nasisitiza wito huo kwamba tudumishe amani, upendo na mshikamano katika dayosisi yetu ili tulijenge kanisa la Mungu.
Naye naibu askofu mkuu wa jimbo la Katoliki Songea Camillus Haule ameomba waumini kuendeleza silaha ya Ukristo kwa kuwa waaminifu bila kubagua inapotokea msiba kama huu wa Kasisi Mahangula.
Na hivi matukio kama haya, ingawa hayapendezi, yanaonyesha namna gani sisi binadamu ni kitu kimoja, yanaonyesha namna gani sisi sote tunakuwa na msimamo mmoja, yanaonyesha namna gani sisi ni Watanzania, na katika hali hii ya Utanzania sisi tunaheshimu kabisa na kuzingatia msimamo wetu wa umoja, mshikamano na upendano kati yetu.
Wakili wa kujitegemea ambaye alikuwa hakimu wa mahakama ya mwanzo mkoani Ruvuma, Henzron Mwakenja, akimwelezea marehemu amesema alikuwa mbunifu wa kwanza kutengeneza majeneza katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Namkumbuka sana marehemu Mahangula, na sio mimi tu, lakini mtaona masanduku ya kuzikia ni yeye mwenyewe, maboti kule boti kwenye ziwa Nyasa ni yeye mwenyewe. Angalia hii kanisa kubwa ambalo linaonekana karibu na makaburi ni yeye mwenyewe.
Hiki, lakini tunafarijika kwa sababu wote tunajua njia ni hiyo, na marehemu mpaka anakwenda kaburini tegemeo lake ilikuwa ni Yesu Kristo.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wafuatao: ndugu, jamaa, majirani na marafiki.
Marehemu Robert Mahangula katika uhai wake amewahi kupitia kazi ya walimu, afisa elimu wa wilaya, katibu wa askofu wa Dayosisi ya Ruvuma na kuwa kasisi wa kanisa la Anglikana. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adamu Nindi, Star TV.